Hello friends, karibuni tena kwenye channel yetu ya We Technology, na leo basi niendelee na kipande cha review pamoja na view. Kwenye review kuna vitu mbalimbali tunaviangalia, lakini kwenye document yetu, kwa sababu document yetu ni ya Kiswahili, kwa hiyo kutumia review ni kazi ngumu sana. Microsoft Word ina mark sehemu kwa rangi ya blue kama ina makosa ya kigrama, grammarly. Nionyeshe mfano wa document cytology app. Nionyeshe tu mfano wa document. Saini ya Kiingereza, Microsoft Word Kiingereza ya detect, lakini Kiswahili haiwezi ka detect. Kwa mfano neno cyto ni neno la Kigiriki ambalo kwenye dictionary ya Microsoft Word halipo. Kwa ukiandika neno cyto, Microsoft Word haijui neno cyto manake. Na kama haijui neno cyto manake nini? Microsoft Word inafanyaje? Inaweka wino mwekundu pale chini. Ukilight click ile neno itakuletea site, site, crypto, cat. Manake yenyewe inadhani kwamba ungeweka neno fulani hapa kati ya haya ambayo yatatokea hapa ndio maneno sahihi. Lakini kama unaona hili neno uliandika hapa ndio sahihi, unaenda una click add to dictionary. Maana tayari hili neno linaongezwa kwenye dictionary ya Microsoft Word. Ukiliandika sehemu nyingine mbele, tayari Microsoft Word itakuwa inajua kusoma. Unaona? Kwa mfano nikichukua hii S nikaifuta hivi. Nikaifuta hivi. Unaona? Nikagusa sehemu nyingine. Hapa tayari panakuwa hivi. Kwa nini? Kwa sababu hakuna neno kama hili kwenye Kiingereza. Panakuwa na mstari mwekundu. Na right click. Unaona inakuja Word. Unaona kwa mfano nikiklik ile Word. Lakini mimi kwangu ilikuwa ni words vile. Sawa? Hapo tunakuwa tuko kwenye review. Hasa review unaweza kwenda kwenye spelling and grammar. Hapo kwenye spelling and grammar, kwa mfano nipunguze hivi ili uweze kuona nini ambacho kinatokea pale. Labda nianzie pale, niende kwenye spelling and grammar check. Moja kwa moja hii itanipeleka sehemu ambapo imekosewa. Kwa mfano hapa cell regulate the activity through, unaona kuna kale kamstari kekundu. Hasa kwa mfano unaweza ukaignore. Ukiignore maana yake inabaki vivile. So una ignore unapita. Haya, Amoeba Charles Charles. Sasa Microsoft Word haijui Amoeba Charles Charles yenyewe inafikiri umerudia maneno, yani umeweka Charles ya kwanza, umeweka Charles ya pili. Lakini kama haujarudia unaweka ignore. Unaona? Haya, cis Golgi yenyewe nitaka iwe G ya herufi kubwa. Kwa ukiklik hapa, ukichange inabadilika. Ukiignore all ina ignore document yote. Ukiadd maana yake unaongeza kwenye dictionary. So mimi na add kwenye dictionary neno. Unaona? Sulfotransferase enzyme. Sulfotransferase Microsoft Word haijui. Nafanyaje? Na add to dictionary in this case. Multilamellar Microsoft Word haijui. Na add kwa sababu ni correct. Unaona? So document yangu yote tumefanya spelling and grammar check na imeonekana iko vizuri. Sehemu yoyote ukikosea grammar, hii Microsoft Word itasoma blue. Kwa mfano nikifuta hilo neno Golgi apparatus transport, nifute na hilo, hiyo inakuja nyekundu. Nataka uje blue. Anyway, ni kama haiji, lakini umeona kwenye document hii hapa, hii mistari ya blue inamaanisha makosa ya kigrama au ya kiuandishi. Kwa mfano pale space ziliwekwa mbili, ndio maana kuja ule mstari wa blue. So ukipunguza ile space moja, ule mstari wa blue na unatoka. Kwa mfano hapa ukitoa hiyo mstari wa blue unatoka. Hapa haijawekwa space, hapa pia haijawekwa space. Kwa mstari wa blue unamaanisha makosa ya nini, ya kigrama.
Mstari mwekundu unamaanisha makosa ya kiuandishi. Nirudi kwenye dokumenti yangu ile ya Kiingereza. Haya, kuna hii hapa ambayo ni thesaurus. Unaona? Hii pia inafanya kazi ya kureview document. Hii inaangalia vitu kama kwa mfano because they are radioactive they can be traced as they pass through different cell organelles. Unaona? Sasa hiyo kuna vitu mbalimbali ambavyo unaona vinaelezewa hapo kutoka kwenye dictionary. Through Word currently does not have a dictionary installed for English. Unaona, United Kingdom. To see definition, get a dictionary. So unaweza ukaenda hapo kwenye get a dictionary, alafu ka download your dictionary na uka install. Kumbuka hapa niko online, ndio maana naweza nika install hiyo. You can't do that if you are online. We are not showing definitions because we are having trouble connecting to Merriam. So anyway,
Through.
lakini unaweza kuona more information
Organelles. Organelles. Organelles.
inasoma hapo hilo neno. Anyway, tuachane nayo. Word count. Word count ukiclick inakuonyesha idadi ya pages 63, idadi ya maneno, idadi ya character, idadi ya character with space, idadi ya paragraph na idadi ya lines. Smart lookup. Hivi ni vitu ambavyo sio vya muhimu sana, achana nayo. Kuna translate, you can choose to translate certain sentence, translate document, translate selected text. Unaona, translate selected text. To translate your document text will be sent over the internet in a secure format to Microsoft or third party translation service provider. Unaona, do you want to proceed? Let's say yes. Unaona, kwa translation inaendelea huko online na utachagua language hapo to English United, from English United States to French. Kwa mfano mimi naenda tu, naweza nikachagua kuna Swahili hapa, Swahili hapa hamna jamaa bwana, Vietnamese. Wewe unaweza ka translate kwenda kwenye lugha unayotaka wewe, Portugal, Japanese. Anyway, yeah, haya mambo sio muhimu sana. Languages, mambo ambayo unaweza ukaseti language, new comment, hata sio muhimu. Haya new comment hayo yanaleta tu bugudha. Haya. Mwisho wa siku ni kwamba hapo kwenye review kikubwa ni spelling and grammar, hiyo hapo ndio kikubwa kwenye review. Kwenye view, kwa mfano hapo sasa hivi tuko katika print layout, tunaweza kuweka read mode. Read mode, unaona read mode inavyoonekana. Hii ndio inaitwa read mode. Read mode. Nikija hapa maana naenda kwenye view, naenda kwenye edit document na rudi pale. Pia naweza nikaweka web layout. Web layout ni aina mbalimbali za view, lakini mara nyingi huwa tunatumia print layout kwa sababu inatupa picha ya document tukiprint ipoje. Kwenye web layout unaweza uka edit, ila kwenye hii read mode hauwezi uka edit, hauwezi ukaongeza maneno kwenye read mode. So view, edit. Baada ya hapo kuna outline. Unaona kuna outline document, Wacha nirudi hiyo outline na close. Pia naweza nikaenda kwenye view, kuna draft, unaona naweza nika close. Wacha nirudi kwenye print pale, unaona. Pia naweza nikaonyesha grids. Sijui grids kama watu mnaziona hizo grids, hivyo box, sio kwamba ni uchafu. Ukiprint hizi grids hazionekani. Hizi grids zinakusaidia tu kupanga maneno yako na kazi yako vizuri. Navigation panel hii hapa, ambayo unaweza ukasearch kitu chochote. Na unaona unaweza ukazoom kitu fulani. Unaona hii zoom ndio niambia hapo, unaweza ukachagua two pages. Okay. Kaona kitu kama kile pale ukaweka hadi 100. Hizi ni za A4, labda ukaweka hadi 70, maneno unakuwa unayasoma pale. Unaweza ukaizoom hadi 100. One page, multiple pages, unaona page width inajaa. Kwa hiyo hizi ni view, new window, unaona bwana. Ngoja nirudi kwenye view, arrange all. Ehe, hapa sasa Word zimefunguliwa nyingi. Kwa arrange all maana yake unafungua Word zote. Hebu mimi niachane nayo ya arrange all, mimi sina haja nayo. Split maana yake ni unakuwa na document moja kule chini, document moja kule juu. View side by side, huku maana yake inaonekana document moja, huku document nyingine. Hii ni document moja, Cytology app, hii ni Cytology draft. Haya, switch windows, unaweza ka switch window moja kwenda window nyingine, sawa na wewe ambavyo utataka. Tulikuwa wapi kwenye view? Switch windows. Switch windows, naenda kwenye hiyo properties, document properties ndio zile pale, unaona, ambayo pia inaonekana kwenye view. So finally nitakuja kuelezea jinsi ambavyo tunaweza tukasave au tuka export Microsoft document, tuka save au tuka export Microsoft document kwa njia mbalimbali. Tunaweza tukasave au tuka export Microsoft document. Hizi juu ndio ruler. Acha niweke multiple pages. Alafu hii bwana inanitania. So ni close, acha ni close hapo. Word imechanganyikiwa hapo, Word imezima. Kwa hiyo hizi juu ndio ruler, hii hapa na hii hapa. Kwa hiyo nilienda kwenye view kiondoa ile tiki, ruler hazionekani, lazima iweke tiki. Kwa hiyo ya kipindi kijacho tutakuwa tunaongelea jinsi ya kuexport hiyo hapo. Tukutane kipindi kijacho.